Za mfalme Ahasuero, Malkia Vashti alipoasi amri ya mfalme, neno hili likawa baya machoni pa mfalme. Mbiu ilipigwa Shushani ngomeni, ikimtafuta malkia atakaye ziba pengo la Malkia Vashti.
Wadada wazuri warembo wa uso wakajitokeza, wote wakawekwa kwenye jumba la utakaso.
Alikuwepo na binti mmoja Myahudi kweli kweli, jina lake Esta, na yeye alikuwepo.
Wadada wazuri warembo wa uso wakajitokeza, wote wakawekwa kwenye jumba la utakaso.
Alikuwepo na binti mmoja Myahudi kweli kweli, jina lake Esta, na yeye alikuwepo. Alikuwepo na binti mmoja Myahudi kweli kweli, jina lake Esta, na yeye alikuwepo.
Wanawali wakapewa vifaa vya kujitakasia,
Vipodozi vya kila aina walivyohitaji walipewa.
Wanawali wakapewa vifaa vya kujitakasia,
Vipodozi vya kila aina walivyohitaji walipewa.
Na siku za utakaso zilipokwisha kutimia,
Wote wakaitwa ikulu kushindania umalikia.
Na siku za utakaso zilipokwisha kutimia,
Wote wakaitwa ikulu kushindania umalikia. Wa kwanza kapita mbele ya mfalume ili ajionyeshe,
Pamoja na maringo na mikogo aliyofanya hakukubalika.
Wa pili kapita mbele ya mfalume ili ajionyeshe,
Pamoja na maringo na mikogo aliyofanya hakukubalika.
Watatu kapita mbele ya mfalume ili ajionyeshe,
Pamoja na maringo na mikogo aliyofanya hakukubalika.
Wanne kapita mbele ya mfalume ili ajionyeshe,
Pamoja na maringo na mikogo aliyofanya hakukubalika.
Tembea yao
Ya maringo za kubana, nywele za bandia, kucha kope za bandia ziliwafanya wakakosa taji. Ya maringo za kubana, nywele za bandia, kucha kope za bandia ziliwafanya wakakosa taji. Ya maringo za kubana, nywele za bandia, kucha kope za bandia ziliwafanya wakakosa taji.
Na zamu ilipowadia yake Esta kuingia ikulu ya mfalme
Ili ajionyeshe.
Mfalume alipomuona binti Esta, kainua fimbo yake akionyesha.
Amemkubali. Na zamu ilipowadia yake Esta kuingia ikulu ya mfalme ili ajionyeshe. Mfalume alipomuona binti Esta, kainua fimbo yake akionyesha amemkubali.
Tembea yake
Ya heshima, ya heshima, kwa unyenyekevu, moyo safi, tabia njema zilimfanya akaitwa taji. Ya heshima, ya heshima, kwa unyenyekevu, moyo safi, tabia njema zilimfanya akaitwa taji. Ya heshima, ya heshima, kwa unyenyekevu, moyo safi, tabia njema zilimfanya akaitwa taji. Mbiu imepigwa ikulu ya mbinguni ikimtafuta malkia atakayeziba pengo la shetani na malaika zake walioasi. Vipodozi vimetolewa pale Kalvari, damu na maji vilimwagika kwa wote, vinatosha kututakasa.
kubali sasa kwa damu yake,
Kutakaswa Bwana Yesu, utavikwa vazi la haki yake, siku ya mwisho utakuwa mshindi.
jitoe leo, jitoe leo kwa damu yake,
Kutakaswa Bwana Yesu, utavikwa vazi la haki yake, siku ya mwisho utakuwa mshindi.
kubali sasa kwa damu yake,
Kutakaswa Bwana Yesu, utavikwa vazi la haki yake, siku ya mwisho utakuwa mshindi.
jitoe leo.
Bwana asifiwe. Kuna kitu ambacho nimewahi kukisema, ukipewa kazi ya kufanya uifanye kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna waimbaji wanaimba kistaarabu hivi, kwa shosho hivi. Panua mdomo muimbie Yehova. Bwana asifiwe. Niliwahi kuwapa kisa changu watu kwamba kwa nini mimi sikupewa kuimba, naomba nikitoe maana namalizia makambi. Ningepewa kuimba ningesumbua watu. Kwa sababu ningekuwa napanua mdomo nataka kuziba wengine. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yehova akasema, wewe usiimbe, ubaki tu peke yako hapo uhubiri mwenyewe, maana hakuna mwingine anayehubiri. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hebu tuseme amina kwa kwaya yetu ya Nyasubi. Nilikuwa naambia wachungaji hapa, hii kwaya ni watu wengi mno, na ikijipanga hapo kanisani inajaa kabisa hapo, na hili ni jeshi mojawapo lililokuja kwa ajili ya kazi ya Bwana. Tunawashukuru sana, tunawaombea afya njema. Mungu awatangulie siku moja. Kuna kitu kimoja niliwahi kukizungumza, tutakapofika mbinguni hakuna anayejua kuimba wala ambaye hajui. Tuchezeeni tu sasa hivi hapa. Bwana asifiwe. Maana Zefania anasema Bwana atakapoinua mikono kwa baba yake, Mungu atasimama alafu ataimba na wakombolewa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi usishangae nitakuwa na chombo napiga na unashangaa. Bwana asifiwe sana. Nani na wazidi wengine tana kicharaza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wote waimbaji na wale wote ambao tumekusanyika katika makambi haya, tutamani siku moja kuimba katika ufalme wa Baba. Jioni ya leo tunataka kuangalia mahali shetani alipoishi na mali zake. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tuone kama wewe ulipata mali kama hiyo.
Duniani kuna madini yanayotamba sana yanaitwa almasi. Na bahati nzuri hapa tuko kwenye nini? Almasi. Lakini mengine yanayotamba kufuatia fuatia yanaitwa dhahabu. Na dhahabu ni nyingi tu katika kanda hii ya ziwa, na mengine yako kule ya Shaba Zambia, mengine si Tanzania yaligunduliwa hapa, na mengine mengine tunayo. Sasa shetani tutaangalia hizo rasilimali zote, je, alikuwa nazo. Mwandishi anaanza hivi: anguko la Lusifa. Anguko la nani? Shetani kabla hajaasi aliitwa malaika Lusifa. Kuna malaika aina kama zifuatazo, kama tatu, kama ngapi? Twende haraka, fungua kichwa chako. Sasa wale wanaokaaga kule, hebu niwaombe wote wasogee mbele kwanza. Nirudi kwenye ualimu. Mwalimu mzuri anapanga darasa lake. Sitahubiri mpaka wote ambao wako scattered kule wamekuja kujaza humu viti. Watembee, nitembee nawe Yesu. Twende waimbaji. Unasogea, unakuja unakaa humu ndani. Kama kuna corona tutaiona. Hata kama mkiacha viti unafika tu unajichomeka humu. Kuna wengine hawajaanza kutembea huko. Lize bahari Yesu nitembee. Kabla shetani hajaasi aliitwa Lusifa. Aliitwa nani? Kuna aina kuu za malaika ngapi? Hapa watu sina. Ngapi? Unajua huwa anashughulika na uelewa wa mtu, huwa anataka aelewe. Isaya 6 mstari wa kwanza, msomaji haraka haraka. Twende haraka haraka. Sidhani ila niko vizuri tu. Sinamalizia makambi. Nikipiga mpaka saa 3:30. Jamani, Bwana asifiwe. Isaya 6 mstari wa kwanza, msomaji.
Neno la Bwana linasema,
Ndio.
katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia,
Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia,
nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi
huyu nabii Isaya anasema alimuona Bwana ameketi kwenye kiti cha nini? Sawa.
kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zilikalijaza hekalu.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Juu yake walisimama maserafi.
Juu yake walisema nini? Maserafi. Maserafi ni aina ya malaika. Ni aina ya nani? Ya malaika. Hao malaika serafi wako hivi. Angalia jinsi walivyo, msomaji.
Naam.
Naendelea.
Kila mmoja alikuwa na mabawa sita.
Hawa malaika si wa kawaida. Wana mabawa mangapi? Hapa watu wamehama hapa. Mabawa mangapi?
Sita.
6. Ndege wa kawaida labda njiwa tunayemfahamu ana mabawa mangapi?
Mawili.
Hawa aina ya malaika wana mabawa 6. Msomaji?
Anasema kwa mawili alifunika uso wake,
Kwa mawili alifunika nini?
na kwa mawili alifunika miguu yake,
Uangalie, yani wale design ya malaika leo na Nabii Isaya, mawili yanafunika nini? Nini? Miguu yake. Mawili yanafunika nini? Na wanaishi wapi? Msomaji?
na kwa mawili aliruka.
Aha. Hao ni viumbe wa ajabu. Watafiti wa Biblia anasema wale wako kwenye ibada ya ikulu mbinguni toka walipoumbwa. Na korasi yao wanayoimba ya wimbo siku zote wanasema mtakatifu munini. Watafiti wa Biblia nasema kila wakitoa mbawa hivi, wanapomwangalia Mungu wanaona jambo jipya, wanaendelea na korasi. Hata hivi wanaendelea kuimba. Wanashughulika mno. Wanamuinua Yehova maisha yote. Hao ni aina ngapi ya malaika? Sitaki kueleza sana maana siendi huko. Aina ya pili ya malaika ndiyo huyu ambaye anatutesa leo. Ameandikwa vizuri katika 3:22 Mwanzo. Nitaishia 2. Ya tatu tutafanya kama tutapata. Sitaki kwenda sana huko.
Mwanzo
Mwanzo 3 mstari wa 22.
22, neno la Bwana linasema, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyoosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele.
Sawa. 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 Kwa nini niliwaambia watu siku moja kwenye msiba hawakunielewa? Kifo ni huruma ya Mungu. Wakasema pasa amekufa, unasema ni huruma. Yaani kifo tulihurumiwa. Yaani mtu anapokufa hivi umehurumiwa. Wakatulia wakasema huyu pasa amechanganya. Nikarudia tena nikasema kifo ni huruma ya nini? Ndio nikasoma hii quotation. Kama Adamu na Hawa angechoropoka, tutumie lugha hiyo Kiswahili, angetoroka akarudi akalichukua tunda la mti wa uzima akalila, watu wangeugua malaria milele zote. Wenye kansa wangeugua kansa milele. Kwa hiyo tungeishi na maumivu milele na milele. Kwa hiyo mbingu zikafanya solution. Zikafanya nini? Solution ni kisukuma tu, wala usihangaike nacho. Zikafanya solution, njia. Zikasema huyu mtu amekuwa mmoja kati yetu wa kujua mema na nini na mabaya, asije akanyosha mkono wake akatoa tunda na akala akaishi nini?
Milele.
Akateseka milele. Nakumbuka kuna mshiriki wetu mmoja nilimtembelea. Ni binti wa Tanga, huwa sisahau. Walioana na yule kijana huko wakiwa mataifa huko, kumbe walikuwa wamecheza na ulimwengu, wamepata shida fulani. Na hivyo dereva alikuwa dereva wa Wahaisi. Yule kijana katika mji mmoja wapo mashuhuri hapa Tanzania, na akaugua, ikabidi aje nyumbani kwao kama kusubiria kifo. Na nilipoondoka asubuhi kwa ajili ya kwenda kumsalimia, maana baba yake alinitumia ujumbe akaniambia, pasa uje mumsalimie, maana hakuwa mshiriki wetu. Mumsalimie ndugu yenu amerudi, msabato wenu, anasema baba yake. Hali yake ni mbaya, huenda umuombee na kadhalika. Na kale kabinti nakapenda, kalikuwa na moyo wa kujali. Kuna wanawake wengine akiuguliwa namna hiyo mwanaume anamkimbia. Kalikuwa kabinti Katanga, tumekabatiza. Na walitoka duniani huko wamechanganya mambo, wamepata shida ya dunia hii ya kisasa. Kwa hivyo nilipofika asubuhi, nilipobisha hodi, baba yake yule kijana akanipokea akasema, mchungaji karibu. Na kale kabinti kakanipokea, kakanichukua pembeni, kale kamke kwa huyo kijana. Akaniambia, pasa umetufikia. Nikasema nilipokea ujumbe kwa baba mkwe wako kwamba mlirudi, kwamba kijana yuko hapa na hali yake ni mbaya. Kakasema, pasa utakapokuwa ukiomba umuombee afe. Kale kabinti ni kema, ni kazuri, na nilikapenda, kalimhudumia mume wake vizuri. Ila kakanivuta pembeni, kakaniambia utakapokuwa ukiomba umuombee afanyeje? Afe. Nikakauliza kwa nini mwanangu? Akasema, pasa kifua chote kilishaoza, kuhema tu mara moja kwa usiku mzima ni maumivu makali sana. Bora ungemwombea Mungu afe huyu mume wangu. Nikakumbuka 14:13 Ufunuo inasema, msomaji soma kabla tujaendelea zaidi, tarudi hapo hapo. 14:13 Ufunuo, haraka haraka, tarudi hapo hapo, maana tunahitaji kutembelea katika anga hizo. Msomaji,
Neno la Bwana linasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
hii ni sauti ya kutoka mbinguni ikisema, andika.
andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Tangu lini sasa? Asema nani?
Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Mwisho wa taarifa habari kwa ufupi ya Biblia. Ndio anachofanya Mungu, kwamba ukiugua maumivu yale, Mungu akasema acha huyu apumzike. Mtu anapokufa ana stop kuumia, hata kama mungetupa hapo hawezi kuhangaika.
Ndicho alichokifanya kwenye bustani ya Edeni, na ndicho tunachokisoma hicho 3. Rudi 3:22. Ni mapumziko tu. Ndio jana nilisema, anasema tukifa twafa kwa nani?
Kwa Bwana.
Na tukiishi twaishi kwa nani?
Kwa Bwana.
Kwa hiyo hatuna sababu ya kushika hata wachawi. Na watu, mtu anapokufa anakuwa na complication. Maana anasema huenda ni fulani. Biblia yangu imenipigia mstari, anasema andika, heri wafu wafao katika nini? Bwana, wapate kupumzika baada ya nini? Na Ayubu aliandika kwamba mwanadamu aliyezaliwa mwanamke siku zake za kuishi sio nini? Nazo zimejaa nini? Bora apumzike. Hicho ndicho Mungu alichofanya solution. Baada ya Adamu na Hawa kuanguka katika bustani ya Edeni, Bwana akatengeneza. Rudia msomaji, ndio tutakuwa tumefunguka. Ili tuone kundi la pili la malaika hapo.
Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni.
Anzia mstari huo wa 22 ndio tuende vizuri.
Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyoosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima, akala akaishi milele.
Sawa. Sasa tumia akili. Kama sisi tunatafuta kuishi milele, kwa nini Mungu hapa anakataa tusiishi milele? Uwe mwangalifu. Unajua kuna watu wetu wa Sabato wanasomaga lesoni na kujadili lesoni. Mimi wanawashangaa hapo Jumanne naona hilo, ukimuuliza hajui. Anatoa jicho kabisa hapo Jumanne wanajadili. Kwa nini tunatafuta uzima wa milele na hapa Mungu anakataa tusije tukaishi milele? Uwe mwangalifu sana. Hataki tuishi milele na hali hii tulio nayo. Sema amina. Hata kama angetuachia sasa hivi akuachie uishi milele na hali yako iliyo hivyo. Uchumi kila siku unapanda, magonjwa yanaongezeka, mwili lishakataa, uishi nalo hilo milele. Iko sawa? Ishi nalo basi akuachie tu hivyo, yani milele. Hicho ndicho Mungu anakikataa. Hali yetu ni mbaya tunapoishi. Kwa hiyo akasema huyu mtu amekuwa mmoja wetu wa kujua mema na mabaya, asije akapata hiyo akili ya Ibilisi. Akakwepa kwepa, akarudi kwenye bustani ya Edeni, akatoa tunda la mti wa nini? Akala akaishi milele. Na maumivu yake haya, na laana yake hii, na magonjwa yake haya, na kuchoka kwake huku, na kila kitu hicho. Unajua sijafundisha yale matokeo ya dhambi, hata sina muda huo, sitayagusa. Yote yameorodheshwa 14 hapo yaliyotokea baada ya dhambi. Kwa hiyo alichofanya, akamtuma malaika. Akamtuma nini? Sio serafi, akatuma kundi la pili la malaika. Kundi gani alilotuma msomaji?
Neno la Bwana anasema fungu la 23.
Ndio.
Anasema, kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni.
Swala la kwanza ilikuwa ni kumtoa, nambari 1, 2. Endelea.
Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa.
Sawa. Endelea.
Basi akamfukuza huyo mtu.
Sasa nikwambie, kutoka kwa Adamu nyumbani kwao sio kwa kwambia nendeni, tulifukuzwa. Nilikuwa nashangaa na watu, unajua mimi nashughulika na utafiti. Kuna watu wanasema wakimbizi wa Burundi. Umeshawahi kusikia? Umeshawahi kusikia wanaitwa wakimbizi? Mkimbizi namba 1 ni wewe. Yaani wakazi wote wa dunia ni wakimbizi. Unajua mimi natokea wapi hapo? Hapo ni wapi napotokea? Kahama, si ndio? Hapo sio nyumbani kwetu mimi. Wala kule nilikotokea. Nyumbani kwetu tulifukuzwa wote. Yaani sisi ni wanani? Ni wakimbizi. Akatolewa, akamfukuza. Neno kufukuza usicheze. Akaambiwa toka. Kwa hiyo sisi tulifukuzwa nyumbani, toka. Tukatoka nyumbani kwa kufukuzwa. Akamtoa, akamwambia toka. Tukatoka nyumbani kwa baba. Ndio maana tuna hali kama hii. Lakini Mungu anatuita kurudi nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Katika makambi haya ya Mwadui 2024 anatuita kuturudisha nyumbani. Ana upendo wa pekee. Alimtoa Yesu Kristo kwa ajili yetu. Na sasa hivi ninavyoongea, anainua Baba, anamuinulia Baba alama za misumari. Kwa sababu alikufa, ametukuchola katika viganja vya mikono yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tukatoka na hali mbaya. Sasa akaagiza kundi la pili la malaika, msomaji.
Neno la Bwana linasema, anasema basi akamfukuza huyo mtu.
Sawa.
Akaweka makerubi.
Makerubi ni aina ya malaika, kundi la ngapi? Na ndio aina ya kundi la shetani.
Kundi la tatu siwezi kulieleza kulingana na muda, maana sitaki kupita huko. Napita tu hapa kuonyesha. Akaweka makerubi. Twende msomaji.
Upande wa mashariki wa bustani ya Edeni.
Sawa.
Na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima.
Kama kuna silaha za kivita wanazounda, uwezo ukafikia hii. Hii ni mashine aina ya silaha ambayo ukigeukia huku inakufuata. Bwana Yesu apewe sifa. Ukijificha hivi inakumulika. Ndio maana inaitwa upanga wa moto uliogeuka huku na wapi. Na aliyekuwa anailinda sio binadamu mwenye kuchoka, ni malaika huyu. Yeye ndio aliyeshika. Adamu hawezi kuja tena, maana akikaribia anakutana na moto na nini. Kwa hiyo akafukuzwa atoke. Sasa leo nataka kuangalia kidogo mahali ambapo rasilimali za shetani alipoishi. Anguko la Lusifa. Katika Isaya 14 mstari wa 12, msomaji. Ndio kiini au asili ya dhambi zilizogubika sayari hii. 14 Isaya mstari wa 12.
Isaya 14:12.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni.
Hiki kiumbe tulicho nacho kilianguka kutoka wapi? Naomba nikwambie uwe mwangalifu ninapoanza ili tutembee. Kilianguka kutoka wapi?
Mbinguni.
Kilikuwa kinaishi Sumbawanga, Tabora, Amerika, kwenye sayari ya Mars?
Mbinguni. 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 Hapana.
Kwenye Andromeda hiyo tuliyosema jana?
Ni mbinguni.
Hiki kiumbe kilikuweko mbinguni. Weka kabisa koma, uwe mwangalifu sana. Isaya anaona, anasema jinsi ulivyoanguka kutoka wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Somaji.
Ewe nyota ya alfajiri.
Huyu kiumbe aliyeanguka, wapendwa, ni sonda ya dilo. Sonda ya nini?
Ya dilo.
Ni morning star. Ni morning what?
Star.
Ni sonda ya nini?
Ya dilo.
Nyota ya alfajiri. Yeye aliongoza jeshi la malaika wote, sema amina. Yeye alikuwa mwimbaji mashuhuri zaidi ya sauti ile, sema amina.
Amen.
Alikuwa na madini ya kila namna. Biblia tu Isaya anaishia kueleza ya kwamba hii ilikuwa ni nyota ya nini wapendwa?
Ya alfajiri.
Ya asubuhi, sonda ya dilo. Huyo ndiye aliyeshuka kwenye sayari hii. Si kiumbe wa kawaida huyu. Alikuwa na uwezo mkubwa. Yeye ndiye alikuwa kondakta mkubwa akiendesha uimbaji na ibada kule wapi? Walipohitaji kutoa sifa, alikuwa praising team. Praising nini?
Team.
Hii timu ya kusifu. Alitoa sifa mbele ya Baba. Mbele ya Baba walimsifu pamoja na malaika wote. Wapi?
Mbinguni.
Isaya anapomuona anasema huyu anashindwa kumdefine vizuri, anashindwa kumweleza vizuri, anasema huyu ni sonda ya nini?
Ya dilo.
Ya dilo. Yaani nyota ya nini?
Ya alfajiri.
Yenye kung'aa sana. Huyu si kiumbe wa kawaida. Na washangaa wachoraji wanapochora, eti wanamchora mchafu mchafu, wanamchora mchafu mchafu kulingana na matendo yake. Hiki kiumbe sio cha kawaida hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Na quality yake na quantity yake haikupunguzwa hata ngapi.
Hata moja.
Isaya anapomwona, unajua manabii hawa walikuwa wanaeleza kulingana na uwezo wake. Na ndio maana kuna nabii mwingine alipoona, kwa sababu hesabu ya enzi hizo ilikuwa inaishia 10,000, hakueleza, akasema nikaona watu 10,000 mara 10,000, akaishia hapo. Laki haikuwepo, akashindwa kuelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani akaona waliokombolewa 10,000 mara 10 nini? Maana elimu ya nabii huyo alikuwa anajua tu 10,000 mara 10,000. Ni sawa sana Wasukuma wenzangu zamani zile hela kubwa kabisa waliokuwa wanajua shihumbe shimo. Elfu ngapi? Yaani Wasukuma ukimpa shihumbe ni hela kubwa mno, ndio walikuwa wanaishia hapo. Kwa hiyo hata manabii wale wa kale walipokuwa naona akishindwa kuelewa, huyu mwingine anasema nikaona watu 10,000 mara 10 nini? Sasa kwa nini usiseme laki? Hakujua laki, unaijua wewe. Kwa nini usiseme milioni? Uwezo wake wa elimu yake hajui milioni. Ndio yeye akaishia kusema akaona 10,000 mara nini? Ndio huyu nabii Isaya alipoona shetani alivyokuwa kabla hajaasi huyu Lusifa, akamuita yeye akasema huyu ni sonda ya nini? Nyota ya alfajiri.
Yenye kung'aa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Msomaji soma.
Anasema mwana wa asubuhi.
Akaendelea akasema huyo nyota ya asubuhi Isaya unamuonaje? Akasema ni kama mwana wa asubuhi. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani elimu ya Isaya anapomtrace Lucifer inaishia tena hapo. Akamuita mwana wa nini? Wa asubuhi.
Wa asubuhi.
Twende msomaji.
Jinsi ulivyokatwa kabisa.
Huyu alikatwa kabisa. Twende.
Ewe uliyewaangusha mataifa.
Aha, amemdefine. Ndiye aliyewaangusha nini? Huyu nyota ya nini? Sonda ya nini? Mwana wa nini? Aliwaangusha nini? Mataifa. Twende msomaji.
Anasema nawe ulisema moyoni mwako.
Shida sasa hapo ndio nataka uanze kuwa mtaalamu wa Biblia. Dhambi ilianzia kwa nani? Ilianzia kwa shetani, koma. Uwe mwangalifu. Alishawishiwa na nani? Hakushawishiwa na chochote, ilianzia kwenye moyo wake, koma. Uwe mwangalifu sana. Shetani hakuanzisha wakati dhambi inatokea mbinguni, ni mahali patakatifu mno. Watafiti wanasema, tunajiuliza kwa nini mahali patakatifu namna hiyo paanzie kwa uovu? Hatuna majibu. Tutamuuliza Yesu atakapofika mbinguni. Ila watafiti wanasema hakuna aliyemshawishi shetani kuasi. Uwe mwangalifu sana. Ila uovu wake ulianzia wapi? Ndio maana mwandishi anasema rinda sana moyo nini? Maana ndio kuna kuanzia kwa uovu. Mtu akitaka kukutukana anaanza kutunga wapi? Hapa ni uangalie sana moyo wako. Nini unachoingiza? Kwa hiyo shetani aliasi kwa kuambiwa na mtu? Hapana. Kwa kampani ya malaika wenzake? Hapana. Maana baada ya uovu kuingia kwake ndio alianza kushawishi wale malaika ambao leo tunao hapa. Kwa hiyo uovu wa shetani ulianzia wapi? Kule ikulu. Ndio tumepata majibu. Msomaji
Anasema nawe ulisema moyoni mwako.
Umesikia Biblia inaendelea, alijisemea wapi? Biblia haielezi ya kwamba walikuja malaika wakaanza kujadili kwamba sasa tumuasi Yesu kwa sababu ya kumwabudu. Maana shida ilikuwa ni ibada. Kila alipokuwa anaendesha ibada alimuona Kristo yuko juu. Sasa akawa anatamani hicho kiti. Hakuna aliyemshawishi. Biblia inasema nawe ulisema wapi?
Moyoni mwako.
Moyoni mwake. Mwelewe kuanzia leo hilo kwamba moyo unaweza kuwa mdanganyifu. Tutasoma hapa. Ni senta mbaya sana ya dhambi. Na ndio mahali ambapo palianzia uovu kwa shetani moyoni mwake. Alisema mwenyewe akiwa wapi?
Mbinguni.
Akiwa wapi?
Mbinguni.
Hatuna majibu kwa nini uchafu ulitokea mbinguni. Hatuwezi kujua, hata mimi sina majibu hayo. Ila nikifika mbinguni nitamuuliza Bwana, kwa nini palikuwaje mpaka pakaanza uovu ndani ya shetani mahali palipo patakatifu namna hii? Maana tutakapoenda mbinguni ile miaka elfu ngapi? Wote tutaanza shule ya chekechea, nursery school. Nichowaonya waelewe watu. Hakuna cha msomi mbinguni hata huyu. Hakuna aliye na masters, sijui ya economy, sijui ni wa nini, engineer madaraja, sijui mhandisi, zero wote. Wote tutaanza shule ya nini? Ya chekechea, nursery school. Hao maprofesa wote waliokuwa wanatufundisha kule, sijui Hebrew, Greek, wote wataingia shule ya nini? Nursery school, chekechea. Na watafundishwa A ya mbinguni na Yesu. Yesu anasema A, wote mnasema A ya wapi?
Ya mbinguni.
Wote tutaanza shule ya chekechea. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Msomaji?
Anasema nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni.
Sawa. Shida ya shetani leo, wewe twende tu polepole utafika, tutaangalia vitu vitatu vilivyomwangusha shetani. Wewe tulia tu, sina haraka. Nipungie mkono wako. Vingapi? Tutakapokuwa tunafanya definition hapo utajiangalia unacho huna. Moja, alianza kutafuta kupanda awe juu ya Bwana Yesu Kristo, muumbaji wa mbingu na nini. Hilo likaanza kumsumbua. Alitaka kujiinua aende juu zaidi, na anajisemea yeye mwenyewe. Msomaji?
Nasema nitakiinua kiti changu.
Alitaka yeye aabudiwe, awe na kiti chake cha enzi zaidi ya kiti cha muumbaji wa milele. Bwana Yesu apewe sifa.
Cha enzi na enzi na enzi.
Juu.
Twende msomaji.
Nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu.
Akataka inuke juu kabisa kuliko malaika wote na yeye aabudiwe. Maana malaika unaposikia wale nyota, wale malaika wote walioabudu pamoja naye, ndio maana anaitwa nyota. Ainuke juu kuliko wao ili apate nafasi ya kuabudiwa kama walivyokuwa wanaabudu Bwana. Haleluya.
Amen.
Twende msomaji.
Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano,
Nisimame juu ya mlima mkutano niabudiwe kama anavyoabudiwa Bwana. Twende.
katika pande za mwisho za kaskazini.
Katika pande za mwisho za kaskazini. Twende msomaji.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu.
Akasema nitaenda juu juu kabisa zaidi ya vimo vya mawingu yote.
Nitafanana na yeye aliye juu.
Umesikia tatizo? Wangapi ni waangalifu wameshajua? Punga mkono wako. Atafanana na yeye.
Aliye juu.
Sasa uwe mwangalifu. Unajua mimi niko darasani hapa. Na alipokuwa wale waliokuwepo asubuhi, alipokuja kumdanganya Hawa ile siku jana, na aliambia kwamba mtakuwa sawa na nani? Hapa watu sina lazima waelewe kwamba mtakuwa sawa na nani? Kumbe ajenda alianza yeye mwe. Hapa nimekubali, tuko pamoja. Kama hapa mtaelewa, nitaacha kutoka hapo kwanza. Kwanza dhambi ilianza na yeye mwe. Alijisemea yeye mwe kwenye nini? Hakuna aliyemshawishi. Na malengo yake ilikuwa ni kuinua kiti chake cha enzi kiende juu juu kabisa zaidi ya nyota za Mungu, yani malaika. Halafu aketi katika mawingu ya mlima mtakatifu aabudiwe, ili afanane na yeye aliye nini. Ajenda hiyo alipoporomoshwa nayo, alikuja akamwambia Hawa, akasema siku mtakapokula mtafanana na yeye. Haleluya. Kumbe ajenda hiyo alianza mwenyewe wapi? Mpaka hapo tuko sawa. Wangapi mpaka hapo tuko pamoja? Nataka kieleweke. Mwisho wa makambi akifanyeje? Funguka kabisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana ainuliwe juu. Haleluya. Anataka ainuliwe awe sawa sawa na muumbaji wake. Na hiyo utakuja kuielewa mpaka leo inatusumbua. Kuna watu wanataka kufanana na muumbaji. Don't correct God. Usimsahihishe Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiongeza neno lolote au kupunguza, unamsahihisha Mungu. Nabii Yeremia anasema Mungu anayajua mahitaji yako. Hawezi kukunyima kila kitu chema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana ungesema mbona tunabanwa hivi? Mungu anajua yale yaliyo muhimu kwako. Hayo anayoyakataa sio ya muhimu, yatakupoteza. Msomaji?
Anasema lakini utashushwa mpaka kuzimu.
Sasa nisikilize neno analosikia Nabii Isaya, anasema hautafaulu hata dakika ngapi? Utashushwa mpaka wapi? Mimi naomba niwaambie leo muelewe. Unajua tunapojifunza, sijui kama mnaelewa, hapa tulipo duniani ni kuzimu. Hapa ni kwenye shimo. Hapa ni kwenye jalala. Hapa ni kwenye takataka. Kwanza shetani kama asingeshushwa hawezi kuishi hapa. Hapa ni pachafu. Bwana asifiwe. Palivyo hapa ni pachafu. Wewe endelea tu kusema unajua hapa kwa kwangu pako vizuri. Wewe endelea tu kusema pako vizuri. Hapa ni pachafu. Biblia inatumia neno panaitwa kuzimu, shimoni. Twende msomaji.
Anasema mpaka pande za mwisho za shimo.
Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyeangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu cha enzi kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi katika mlima wa makutano, katika pande za mwisho kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana naye aliye wapi? Aliye juu. Moyo wa shetani ulipokuwa ukifikia hivyo, Biblia inaandika ya kwamba lakini utashushwa mpaka wapi? Maliza msomaji.
Anasema wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana, wakisema, je,
Ndio.
Mamlaka makubwa, nenda kamwabudu akupe. Unataka mali, nenda kamwabudu afanyeje? Akupe. Maana yeye ni mwizi. Na sayari hii iliuzwa na Adamu mikononi mwake. Na ndio maana alipata ujasiri wale mliokuwepo mchana wa kusema ukinisujudia nitakupa miliki yote ya nini? Liongo sio miliki yake hili. Ila lenyewe linaitetemesha nini? Dunia. Msomaji?
Anasema wao wakuonao, yes, watakuangalia sana wakisema, je, huyu ndiye aliyeitetemesha dunia?
Ndio. Sawa.
Huyu ndiye aliyetikisa falme, aliyeufanya ulimwengu ukiwa, akaipindua miji yake, asiye wafungua wafungwa wake waende kwao.
Ndio. Sisi tumefungwa na shetani, halitaki kutufungulia twende kwetu. Na mimi naomba makambi haya shetani afunguke tupite. Haleluya. Kuna watu nimewafunga wasiende nyumbani kwao. Nyumbani kwa baba yetu ni mbinguni. Na Yesu alipotaka kutoka aliahidi ahadi. Akasema mimi nakwenda nyumbani kwa baba, nitarudi tena niwafanyeje? Niwachukue. Ili mimi nilipo nanyi mfanyeje? Sasa lilishatufunga tusiende nyumbani. Nabii Isaya anaona hivyo kwamba hili ndio jamaa baya, jitu baya, kiumbe kibaya, shetani hataki kutufungulia twende wapi? Kwa jina la Yesu Kristo, shetani apishe twende. Awe yote alikuwa kifuniko chake. Twende.
Akiki
Haya madini ya akiki mlishayachimba wapi hapa Tanzania? Ulishayasoma jiografia ya wapi? Hayapo. Ndio maana nimewaonya mnaohangaika na madini, pambaneni pia mkapate madini ya hakiki mbinguni. Nipungie mkono. Usimwache Bwana kwa ajili ya vitu hivi. Nampenda Ezekiel, yeye aliona akaandika akasema ya hakiki. Ya hakiki nenda Tanga, nenda Zaire, sijui wapi kwenye madini huione. Ila lenyewe listani kwa nayo. Twende.
na yakuti manjano
Yakuti manjano ulishawahi kuiona wapi? Hayo yote ndio ilikuwa mali ya yule bwana. Sonda ya nini? Yaani Ezekiel yeye anatumia muda mwingi kueleza mahali ilipokuwa. Twende msomaji.
na almasi
Na alimasi, aha, alimasi hii nilikuwa ninatembea juu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Nikikanyaga hapa alimasi kubwa ya kichwa kama cha kwangu linakanyaga hapa. Sasa wewe sasa hivi kuna mitambo inateseka. Bwana asifiwe. Linatembea juu yake, linatembea alimasi. Madini mangapi nimefikisha? Alimasi yenyewe ilikuwa ya kuchezea, linapita juu yake. Twende msomaji.
na zabarajadi
Zabarajadi huna, tutaikuta wapi? Hayo madini hayapo kabisa kwenye sayari hii. Twende msomaji.
na shohamu
Shohamu unayo? Shohamu unayo hapa? Popote hutaipata. Iko wapi? Mbinguni. Twende msomaji.
na yaspi
Yasipi. Haleluya.
na yakuti samawi
Na yakuti samawi. Nampenda Ezekieli anaeleza mahali ilipokuwa naishi. Twende msomaji.
na zumaridi
Zumaridi, aina ya madini huna wewe hapo. Bwana asifiwe. Twende msomaji.
na baharamani
Baramani huna, lenyewe lilikuwa nayo. Madini mangapi kama na hesabu? Niwaulize, ni tajiri sio tajiri? Ni maskini huyo? Kwanza dhahabu yote, alimasi yote linayo. Hayo madini mengine huna. Twende na dhahabu.
na dhahabu.
Kwa hiyo uliopata hapa duniani ambao shetani ilikuwa inatembeleaga ni mangapi tu? Dhahabu na nini? Shaba hata haihesabiki, halikuwa sababu ya kutembelea shaba, ni sharo. Kwa hiyo yenyewe dhahabu, yakuti, shohamu na alimasi. Na alimasi linapitapo tu juu yake. Bwana asifiwe. Twende msomaji.
Anasema wewe katika siku ya kuumbwa kwako, no, kazi ya matari yako
Endelea. Sasa kama kuna mwimbaji, na ndio maana niwaambie leo wanakwaya, msipojishusha mtakwama. Mwimbaji mashuhuri nambari 1 ni shetani. Nilikuwa nasoma quotation fulani na Ellen G. White walimuonjesha moja ya muziki aliyowahi kuuimba mbinguni. Alipoonyeshwa katika njozi akasikia ala kabla halijaasi. Aliposhuka hapa duniani wakampigia muziki fulani hakuelewa, mpaka ilibidi Mungu afute huo muziki uliokuwa linaimba. Zaidi ya sauti 10 na kitu zilitoka kwake. Vyombo vyake, mwili wake wote ulikuwa vyombo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa malaika wote katika praising, maana nilikwambia lilikuwa likuu kwa lugha rahisi ya leo ya praising nini?
team.
Praising team. Walikinyoka hivi zinatoka ina sauti nyororo. Lilikuwa pendwa sana Mashuhuri mno. Isaya anashindwa kulieleza, anasema ni sonda ya nini?
Ya dilu.
Ya dilu. Morning star. Ezekieli analieleza kwamba lilitembea katika madini, ameyaorozesha mmoja baada ya mingine. Baadaye akalieleza ndani yake palikuwa pameumbiwa aina ya mziki wa sifu, wa kusifu Mungu. Praising nini?
Team.
Kwa malaika wote ikiinuka tu hivi kinanda chake huwezi kuamini. Wote malaika waliungana nao kumsifu Mungu katika siku zake. Bado linaitwa Lusifari. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Nampenda Ezekieli anaendelea kulieleza msomaji.
Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako.
Yeye alikuwa ndani na ala za muziki za kila namna za kumsifu Mungu. Twende msomaji.
Ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako.
Lilikuwa limeumbiwa vitu vya namna hiyo, ndani yake kulikuwa na vyombo kwenye mwili wake. Twende msomaji.
Zilitengenezwa tayari.
Vilitengenezwa tayari. Twende msomaji.
Wewe ulikuwa kerubi
Yeye akatajwa grupu namba 2 na malaika, alikuwa kerubi. Twende msomaji.
mwenye kutiwa mafuta afunikaye.
Aliyekuwa ametiwa nini?
Mafuta.
Hapa watu wamehama hapa. Aliyekuwa ametiwa nini?
Mafuta.
Lilikuwa litiwa mafuta la Bwana. Hii inaniambia kwamba ukitiwa mafuta usiinuke kichwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ezekieli anaendelea kulieleza msomaji.
Nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Kumbuka Isaya kama ni mwangalifu, lilisema liinuke liwe juu ya mlima mtakatifu wa nani? Uwe mwangalifu sana unaposoma Biblia. Kwa hiyo madai yake yalikuwa ni yale yale. Ezekieli yeye anaeleza lilikuwa limewekwa juu ya mlima mtakatifu wa nani?
Wa Mungu.
Malaika wote walikuwa juu yake. Viumbe wa mbinguni walipokuja kuabudu kutoka sayari mbalimbali, ibada na mziki na kusifu viliendeshwa. Aliwekwa juu ya mlima mtakatifu wa nani? Isaya analieleza madai yake, likaanza kuomba lenyewe liwe juu ya huo mlima. Lakini Mungu alikuwa ameliweka litumike kwenye mlima mtakatifu wa nini? Safari hii inaomba lenyewe liabudiwe kwenye mlima mtakatifu wa Mungu. Twende msomaji.
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Umemsikia? Haya madini yote yeye shetani alikuwa anatembea tu. Alikuwa anatembea kwenye lami ya almasi. Ushawahi kuona lami ya almasi wewe? Lami ya shohamu ndio linatembea lenyewe. Limetembea huko na huko kwenye mawe ya nini? Haliwezi kukanyaga mahali. Lilikuwa ni kiumbe cha ajabu. Twende msomaji.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa.
Kitu kingine cha kuogopa. Lucifer alikuwa mkamilifu katika njia zake toka alipoumbwa. Na naomba uwe mwangalifu hapa napotaka kueleza vitu vitatu ambavyo shetani vilimwangusha. Vitu vingapi? Na uviandike uviangalie kama viko kwako viko kwangu napokwenda kutua kama ndege. Huyu alikuwa mkamilifu, perfect, katika njia zake ngapi? Zote. Msomaji?
Anasema tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Sawa. Mpaka siku ile alipoonekana uovu ndani yake.
Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako,
Wanapozungumza watu ni ile kampani ya malaika aliyowadanganya. Twende msomaji.
nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu.
Naanza pole pole. Adamu alitolewa kwa nguvu, hakutolewa kwa nguvu?
Tolewa kwa nguvu.
Ujue kuconnect Biblia. Nataka watu hawa Mungu asaidie waelewe. Tulipofukuzwa sisi tulitolewa kwa nguvu, tukutolewa kwa nguvu?
Kwa nguvu.
Shetani alitolewa kwa nguvu, hakutolewa kwa nguvu?
Kwa nguvu.
Kwa hiyo tulikuja kuungana wote tuliotolewa kwa nguvu, tunaishi hivyo tu. Mungu hawezi kuruhusu kuishi na kitu kichafu. Asikudanganye mtu, atakutoa. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu. Lisingetolewa kwa urahisi, lilitolewa kwa nini? Kwa nguvu. Msomaji?
Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi,
Sawa. Lenyewe kwa sasa ni shetani, ni najisi. Twende.
nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikaye, toke katika mawe hayo ya moto.
Ewe kerubi ufunikaye, twende. Utoke kwenye utajiri wote niliokupa. Twende msomaji.
Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako.
Aha, kumbe tumeanza kupata majibu. Kilichomwangusha shetani ni uzuri. Sababu nambari 1. Kama umeumbwa vizuri, unaweza ukakataa wachumba na wachumba ukaenda kuangukia jiwe. Ogopa mtu aliyeumbwa nini? Kumbe tumeanza kuona ziko sababu tatu tu, nataka nimalizie. Kilichomwangusha namba 1 ni kwa sababu ya nini? Alianza mali akajiona matawi ya Ya juu huyo. Kwa sababu ya uzuri wako. Wale wenye sura nzuri, mnaodai mwenye sura nzuri, waacheni kutumanga. Kutumanga ni Kiswahili. Na watu wametusumbua. Anasema mimi nataka niolewe na mtu wa hivi na hivi. Wewe rafiki yetu, kwa sababu kasura, naona kama sura yangu mimi nataka nikwambie chukuliwa na yoyote yule, bora mkubaliane tu. Bwana asifiwe. Hebu rudia msomaji, maana unajua nataka kueleza sababu ya kwanza tumeiona iliyomwangusha shetani ni kwa sababu ya unini? Maana alivyoelezwa, alivyoumbwa, hauwezi kuamini.
Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako.
Sawa.
Umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako.
Ameiharibu hekima yako sababu ya mwangaza wako. Twende.
Nimekutupa chini.
Nimekutupa chini.
Nimekulaza mbele ya wafalme. Wapate kukutazama. Kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuuzi wako.
Ndio.
Umepatia unajisi patakatifu pako.
Ishia hapo. Sababu mambo matatu yaliyomwangusha shetani, naomba usikilize hapa anapofanya definition ili nifunge vipindi vya leo. Moja ni uzuri. Moja ni nini? Alivyokuwa ameumbwa, alikuwa sio malaika wa kawaida. Akinyanyua hivi sauti zote, maana aliumbiwa vyombo. Ameumbwa kwa moto na upepo. Na ndiye alikuwa anaendesha ibada ya kusifu kule mbinguni na aliabudu kwenye mlima. Unaposikia mlima wa Mungu ni pamoja na malaika wale watakatifu waliokuwa wanaendesha huko mbinguni pamoja na viumbe vingine ambao hawakuasi. Jambo la pili ambalo lilimwangusha shetani ni cheo. Ni nini? Uwe mwangalifu sana. Alikuwa na cheo kidogo, alikuwa na cheo kikubwa. Isaya amemweleza kwamba yeye Isaya alishindwa kuelewa, akasema hili ni linyota la asubuhi. Cheo vimefika vitu vingapi? Ukiwa na cheo cha juu kwenye kampuni, kwenye taasisi za serikali, ndani ya kanisa, nyenyekea. Nimesemaje? Unaweza ukapanda mabega na ukanyanyasa watu, na Mungu hata nyamaza. Nimekwisha onya watu wengi, wale wanaofanikiwa kupanda mpaka viwango vya juu kabisa, wanapewa dhamana ya kusimamia binadamu wenzao, wana level ya juu katika vyeo kwa ngazi zote, hata kama ni wa serikali, wafalme wa nchi, wakubwa katika makampuni na kadhalika. Hicho kinaweza kuwapa kiburi kikuangusha. Kwa namba mbili, kilichomwangusha shetani ni nini? Ogopa cheo unapopewa. Salimia watu unapokuwa na cheo, sema amina. Wahudumie watu unapokuwa na cheo. Shetani alijiinua mno baada ya kuwa na cheo cha juu, akaota kiburi kwamba ni nani? Maana yeye akifanya hivi sauti za ajabu zenye kusifu, na malaika wote walienda kwa yeye kama kondakta. Wale wanadamu ambao kuongoza kutoka sayari zingine walipokuwa wamekuja kuabudu, ibada ilipoendeshwa liliendeshwa lenyewe. Cheo chake kilifanya shetani apande mabega. Naomba kuwaonya wakazi wa dunia hii, wale mliojaliwa kuwa na nafasi, mmejaliwa kuwa na vyeo, shuka chini watumikie viumbe wa Mungu. Hiyo ilimshusha shetani. Nambari tatu kilichomwangusha shetani ni mali. Ni nini? Simarishikeni natembea juu ya nini? Ya almasi na nini? Na yasipi. Vitu vingapi? Mali. Kwenye mabano mali, mafanikio. Tumesema shetani aliangushwa na vitu vingapi? Nambari moja, uzuri wake, jinsi alivyokuwa ameumbika. Tofauti. Ezekiel anasema ndani yake aliumbiwa matari ya filimbi, ogani, aina zote za ala za muziki. Na malaika wote aliokuwa na Mungu asema nikakuweka ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Kwa mzuri mno Ibilisi kabla hajaanguka. Kwa sababu hiyo ndani yake pakaanza kuota nini? Kiburi. Nambari mbili, cheo. Malaika wa kwenda tofauti naye alivyotoa oda. Wale mliojaliwa kupewa vyeo, walimu wakuu wa shule za msingi, walimu wakuu wa sekondari, sijui mkuu wa kituo cha afya, mkuu wa taasisi fulani, sijui mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, ni zamana, sijui mfalme, rais wa nchi, ni zamana ya Mungu aliyowapa. Watumikieni watu kwa unyenyekevu. Usiwatese watu kwa sababu ya nafasi yako. Vilio vyao vitasikia kwa Baba. Maana hata hivyo viumbe hao unaoongoza ni mali ya nani? Kwa hiyo cheo kilimfanya shetani aote kiburi. Nambari tatu, mali. Nini?
Vitu hivyo vitatu. Mali ni mafanikio. Nikuulize, wewe unaangushwa na nini kati ya hivyo vitatu? Maana mpaka sasa hivi kanisa linalia juu ya zaka na sadaka. Hivi vimali unavyopata unamwibia Mungu. Mafanikio. Na kwa sababu hiyo Biblia yangu inaniambia hivi ninapohitimisha jioni ya leo. Sikiliza. Leo tunaona kanuni hii ya kujiinua napotua nafsi ikitenda kazi maishani mwetu kutokana na hali ya uanguko. Biblia inasema moyo wa Lusifa uliinuka kwa sababu ya uzuri wake, koma. Jinsi alivyopambwa alikuwa mzuri mno. Lakini nambari mbili, cheo chake kilimfanya aote mabawa, ainuke juu zaidi, atake kiti cha Kristo mwenyewe aliyekuwa na mabudu. Nambari tatu, mali aliyokuwa anatembelea. Bwana Yesu apewe sifa. Alitembea, alipata mafanikio makubwa, alitembea juu ya mawe ya moto mbalimbali. Mali na mafanikio mbalimbali vimekuwa sababu ya kujiinua na kujitukuza nafsi kwa watu wengi, kama ilivyo kanuni ya nguvu ya uvutano, kwamba nguvu yake ni kubwa mno. Mtu anapokuwa mzuri, anapokuwa na cheo, anapokuwa na mali na mafanikio, vinamvuta kujiinua, abudiwe au ajione wa maana kuliko wengine, na ndani yake kunaweza kuzaliwa kiburi cha kutoelezwa kileleni kuliko kile mita chache. Na hivyo shetani aliporomoka. Alifanyaje? Ngoja nimalizie hii hitimisho. Kwa nini Mungu asimwangamize shetani mara tu alipoasi? Ndio nataka nimalizie, nipungie mkono. Hapo ndio nataka nimalizie. Kwa nini asingemwangamiza tu alipoasi? Akamfutilia mbali. Kwa nini? Watafiti wanasema hivi napofunga ibada leo. Ni kweli Mungu alifahamu ubaya hasa wa dhambi pamoja na matokeo yake. Na hii ni kwa sababu ya uwezo wake wa kujua yote tangu mwanzo hadi mwisho. Utasoma kwa muda wako 46 Isaya mstari wa 9 mpaka wa 10. Utasoma kwa muda wako. Mungu anajua yote. Lakini kama angemwangamiza shetani, viumbe wakina nani? Viumbe, kwa sababu ya uwezo wake wa kujua mambo. Lakini viumbe hawana uwezo huo. Endapo Bwana angemwangamiza shetani bila viumbe kufahamu vizuri ukweli wa tabia halisi na madai ya shetani kwanza. Mwandishi anasema, nimeandika hapa, wangeweza kufikiria kwamba huenda shetani alikuwa ni mkweli. Hiyo ndio sababu nambari ngapi? Kama shetani angeasi tu, Mungu akamchukua kama kwenye sandarusi akamkanyaga kanyaga hivi akamfutulia mbali akafutika. Malaika wengine wakasema, huenda alikuwa namna gani? Hata viumbe wengine kwenye sayari zingine wangesema labda ingekuwa ni kweli. Mungu alimwacha shetani ili kila mtu ajue ubaya wa nini? Wa dhambi. Ndio maana atakapokombolewa sauti ya mwisho tutasema ni za kweli na za haki nini? Kwa hiyo shetani aliachwa ili wakazi wote wa malimwengu na sisi ambao tumeathirika na dhambi tujue ubaya wa shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Na sasa jambo la pili na la mwisho. Na hivyo Mungu akaruhusu ukweli kamili udhihirike, viumbe wapate nafasi ya kushuhudia ukweli halisi wa mambo. Moja, ili viumbe wajue ubaya wa dhambi. Ubaya wa nini? Wasije wakachagua dhambi maishani mwao milele. Pili, kama angemwangamiza huenda angetokea shetani mwingine wa pili baadaye. Shetani wangapi? Ila baada ya kujua ubaya wa dhambi na atakapokombolewa, hata inuka shetani mwingine milele. Sema amina. Viumbe wataishi milele na milele na hata inuka shetani mwingine. Maana masari mengine yote wakati wa sayari itakapokombolewa, itakapopita, watauliza unawatoa wapi hapa viumbe? Anasema ninawatoa katika shimo la nini? Takapoingia mbinguni patakuwa na shangwe, sayari zingine zote na viumbe wa Mungu na malaika watashangilia ukombozi wa sayari hii. Kwa hiyo hata inuka shetani mwingine milele na nini? Baada ya maulimwengu wote na viumbe vyake kujua ubaya wa shetani. Jioni ya leo na kuita Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tusimame tumtukuze Bwana. Tusimame. Cheo, mali, uzuri vinaweza kukufanya uinuke ukamwacha Mungu. Wala wanaosema mimi na mali sijaitolea matoleo, inaweza kanizuia kabisa nisimuone Mungu. Wanataka wafanye matengenezo. Unajua wito wangu ni wa jioni wa kumalizia. Kama una zaka na sadaka iko kwenye akaunti ya benki, huo ndio wito wa leo. Una zaka na sadaka ya mifugo, una zaka na sadaka ya nafaka na chochote hujaitolea, na unasema kumbe mali ndio iliyomwangusha shetani.
Naomba mimi nitenganishe vitakatifu vya Bwana nivitoe. Kama kuna mtu huyo ndio aje. Wito wangu ni mkavu hivyo hivyo, wala hauna nyongeza wala chumvi. Yaani unapokuja huku una maamuzi ya kurudisha zaka na sadaka iliyo mali ya nani? Kama hutaki usimame huko. Na unajua umekula, umelima mipunga kwa mwaka mzima unayo. Una akaunti benki unakula. Na mmoja ya sababu tuliojifunza jioni ya leo, shetani aliangushwa na nini? Na mali mojawapo. Vilimfanya ajione na ashindwe kumtukuza Mungu. Na wewe unachukua maamuzi ya kutenga zaka yako na sadaka, ndio uje na kuita. Mimi huwa sina wito ule wa maji ya kuchanganya. Wito wangu ni mkavu kabisa, wala hauna lemba. Ili nawe maji ya nini? Nyinyi wote mliolima mwaka huu zaka yenu mmetoa kwa Bwana kikamilifu. Mmetoa. Wale ambao mnafanya biashara, maduka yenu yale, zaka ya Bwana imetengwa. Ile mifugo ulionayo zaka yako umeitoa. Ndio wito huu nakuita kama upo unataka kufanya hivyo. Na uje hapo na maamuzi ya kutoa, sio uje kwa kujionyesha. Yuko mtu wa namna hiyo. Mimi wito wangu huwa hauna maji. Maana niliahidi kunawa maji ya nini? Ili nisije nikafa. Mimi sifi kwa ajili yenu. Kuna mtu ana zaka ya Bwana anaahidi kuitoa na anajua kwamba nimeikula. Na tumejifunza hapa shetani aliangushwa na mali aliyokuwa amepewa rasilimali na Bwana, akashindwa kutambua mwenye rasilimali. Kama upo unahitaji kutoa, uje hapa. Hii dunia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yuko mtu, na usije hapa kama huna mpango huo. Yaani nina mpango wa kurudisha zaka ya nani? Njoo tu, Mungu hahitaji watu wengi. Wachache tu ambao wanasikia. Hata hii kengele inaweza kalia kwa mtu mmoja. Unaweza kujikuta makambi ya 2024 yako kwa ajili ya mtu mngapi tu. Wengine turudi kama tulivyo, kama hatutaelewa. Lakini sitamani makambi yawe kwa ajili ya mtu mmoja. Tembea tu uje. Hili ni swala la maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Na wala usifanye mchezo. Shetani alikuwa na kila kitu, lakini aliinuka akaving'ang'ania na akapandisha mabega, akaota kiburi kwa ajili alivyopewa na Mungu. Kama unajua, huo ndio wito wangu wa jioni ya leo. Kuna zaka umeikula au ipo kwenye akaunti, unahitaji ufanye matengenezo, uje ndio jioni hii nakuita. Kristo wane
Nyumbani Yesu alinitafuta njiani mbali kwake, akatoa damu yake nipone hatarini. Kweli mimi mwiwa mkubwa wa neema daima, wema wako unifunze zaidi kwako Bwana, ili nisivutwe tena kukuacha Bwana, nitwalie moyo wangu uwe wako kamili.
Pastor Mlondela utasogea hapa, kwa sababu ilikuwa somo la uwakili pia. Ombee makutano na hao watu wa Mungu waliokuja mbele za Bwana jioni ya leo. Jamani, Bwana na asifiwe. Makambi yetu yanafika mwisho. Na mimi nimenawa maji ya nini? Ya moto. Ningetamani nyinyi wote mliopo hapa, kwa neema yake Bwana tukutane nyumbani kwa Baba. Nyumbani kwa Baba pana makao mengi. Lakini vitu gani vitakufunga usimuone Bwana? Je, ni kitu gani ambacho kitakuzuia katika makambi haya Bwana asikufungulie? Tulisoma fungu kwamba shetani ametufunga tusirudi nyumbani tena. Naomba katika jioni ya leo kwa jina lake Yesu Kristo, vile vifungo vya ufahamu, vifungo vya sauti ya Mungu alivyofunga shetani, vifunguliwe turudi nyumbani. Kwa jina lake Yesu Kristo. Amen. Amen.
Niwaalike tuweze kuomba. Baba yetu mwema mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru sana jioni ya leo kutunza uhai wetu hata sasa, Hatulipii gharama yoyote, jina lako litukuzwe. Na ikiwa ungetudai, hakuna ambaye angeweza kulipa. Rehema zako ni nyingi na upendo wako kwetu. Ndio maana sasa tunaishi ingawa hatustahili. Baba, tusamehe na ukastahilishe machoni pako. Jioni ya leo sauti yako imesikia kupitia mtumishi wako. Neno hili limesikika masikioni mwetu, imegusa maisha yetu. Tunaomba Baba tusaidie kufanya matengenezo halisi katika maisha yetu ya kiroho. Neno takatifu limenenwa na mtumishi wako Pastor Shija. Ukweli ni kwamba umemtumia kama chombo chako, na ujumbe umesikia kwa kila mmoja wetu. Ninaamini kila mmoja moyoni mwake anafikiria namna ya kufanya matengenezo kwa ajili ya wokovu wake. Tusaidie, utusamehe jioni ya leo. Tutie nguvu Bwana katika safari ya kiroho. Dunia imechafuka, imechanganyikiwa. Wanadamu wanakata tamaa. Wanadamu wamekosa matumaini katika dunia. Lakini kwa neno lako limetufariji na kututia nguvu. Tusaidie kusimama katika kweli yako. Hata hivyo, wako watoto wako wametembea mbele wakihisi kuwa na mapungufu katika maisha yao ya kiroho. Wamefanya kinyume na mapenzi yako na wamebaki na mali yako nyumbani kwao. Lakini leo wamekuja hapa. Kila mmoja anajua kwa nini ametembea kuja hapa mbele. Mkumbushe kupitia Roho yako Mtakatifu, akumbuke vyote, kuvirudisha mikononi mwako katika saa hii ya mwisho. Wako wengine watumishi wako tumesimama mbali namna hii. Huenda tukadhani kwamba tuko salama, na sisi huenda tukadhani kwamba ni wakamilifu, lakini tuna mapungufu ya kutosha. Tukumbushe kupitia Roho yako Mtakatifu, kila mmoja akumbuke mapungufu yake, kila mmoja akumbuke dhambi yake na iungame, kila mmoja akumbuke kipi cha kufanya katika saa hii kwa ajili ya maandalizi ya kuokolewa. Naomba tusaidie Bwana, tuweze kukubalika machoni pako jioni ya leo. Watoto wako wanapokuwa wakiomba, kila mmoja moyoni mwake, sikia kutoka mbinguni. Na wote hatuyosimama hivi, tunatamani Baba utakapokuja asipotee hata mmoja, bali wote tuwepo katika makao ya milele. Jioni ya leo tunazidi kusihi kwenye kiti chako cha enzi kwamba Baba utusaidie. Huenda katikati yetu kuna wengine wagonjwa, Baba watangazie uponyaji jioni ya leo. Huenda wengine wana changamoto za ndoa katika maisha yao, Baba zitatue kwa uwezo wako. Huenda watu wengine wako hapo, watoto wao ni changamoto, hawaheshimu, hawatii, Baba wasaidie watoto wao kurekebisha tabia zao. Lakini tunaomba katika mkutano wa makambi haya tunapoelekea mwishoni, Baba jidhihirishe juu yetu, tuguse kwa namna ya pekee, tufanye matengenezo halisi, ili katika kambi hili tukuone Kristo wazi wazi kwa utukufu wa jina lako. Tunapohitimisha namna hii, naomba Baba watumishi wako wabariki. Mbariki mtumishi wako Pastor Reuben, tie nguvu na kumsaidia aendelee kupata kibali machoni kunena siri inayotoka katika ufalme wako. Anatumia nguvu nyingi wakati fulani anachoka, mpatie nguvu. Anapokwenda kwa mapumziko, mpatie nguvu tena ya kulinena neno takatifu katika mikutano yetu. Bwana wa mbinguni, tunaomba utubariki wote tunaopanda hapa na kushuka. Bariki waimbaji wetu, watie nguvu na kuwasaidia. Bariki familia zetu, bariki watoto wetu, bariki wote watumishi wako, ili mkutano huu uendelee kuwa na amani tangu sasa hadi mwisho wa mikutano yetu, wote kusifu na kutukuza wewe. Ndivyo hivi tunavyoomba tukishukuru kwa unyenyekevu, tukinyamaza kimya, kupitia jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amina. Bwana awabariki sana na kuwalinda.